Mwaka huu, mwaka 2025, ni mwaka wa uchaguzi kule Tanzania, yani uchaguzi mkuu unaenda kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Na moja kati ya stori kubwa sasa hivi ambayo imeteka mitandao kule Tanzania ni kuhusiana na Harmonize kutangaza nia yake kutaka kugombea ubunge katika jimbo ambalo anatokea, jimbo ambalo linajulikana kama Tandahimba. Sasa ni story ambayo imeibua kama mjadala fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii hususan kule Instagram. Sasa Harmonize bwana ameturudisha nyuma hadi Oktoba ya tarehe 15 mwaka 2019 wakati aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alipokuwa akifanya mkutano wa hadhara mjini Ruangwa, katika mkoa ambao unajulikana kama Lindi, ambapo Harmonize pia alipata fursa ya kuweza kutumbuiza katika mkutano huo. Hayati Magufuli bwana alisema, na mnukuu, nampongeza sana Harmonize, sijui anatoka jimbo gani. Anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba sio? Mbunge wa kule ni nani? Alihoji na kueleza kwamba ningetamani kweli Harmonize akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba. Kupitia hii clip nataka uisikilize kidogo.
Nampongeza sana Harmonize. Sijui anatoka jimbo gani? Anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba. Mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli Harmonize aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba.
Sasa kupitia clip ambayo umetoka kuisikiliza hapo ndo aliyekuwa rais wa Tanzania kipindi hicho John Pombe Magufuli alitangaza nia yake ama alitangaza kwamba anatamani sana kumuona Harmonize akigombea ubunge kule Tanzania. Sasa Harmonize leo bana ameweka video hiyo kwenye Insta story na kuandika maneno haya kwenye picha hiyo, yani akiambatanisha na caption ambayo ilisomeka hivi: Now I'm ready Tandahimba MP kwa maslahi mapana ya Tandahimba, RIP Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5. Hakika moyo wako utakuwa na faraja sana. Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza miradi yenu yote na mingine mingi ndani ya muda mchache. Kama taifa tumekubaliana Oktoba tuna tick yes. Chama changu cha Mapinduzi CCM kikinipa ridhaa, nipo tayari kuikamilisha hii ndoto yako. Lakini swali ni je, Harmonize ambaye bado anaonekana kama kijana wa anaishi maisha ya mitandaoni kama kijana maarufu kwenye majukwaa ya kiburudani ataaminika vipi na wananchi kama kiongozi wa kisiasa? Je, Tandahimba ipo tayari kumpa nafasi hiyo ya juu au bado inamtazama kupitia zile mbwembwe zake za kiustaa? Wewe unaamini kabisa kwamba Harmonize ameshafika na ukomavu wa kuwa kiongozi wa kwenda kuwakilisha wananchi katika bunge, ama unahisi kabisa kwamba akomae tu kwenye muziki, abaki kwenye masuala ya muziki, ikizingatia kwamba sasa hivi bana ana heka heka nyingi sana kwenye mitandao na masuala ya muziki? Sasa watu wanahoji kabisa kwamba Harmonize atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kupigania jimbo lake la Tandahimba kama mbunge ama ndio mbwembwe zake za kawaida? Maoni yako pale chini kwenye comment section tafadhali.